What's up? It's your beautiful mommy, and I welcome you all back to my YouTube channel. Welcome back for little and feel welcome. If you're new here, mama, welcome. If you're new here, papa, welcome. And gling gling gling, the notification bell, don't forget about it. And don't forget to subscribe. If you've always been here, my boo boo, my honey, my darling, I love you so much for supporting me, and don't stop. So msijali, I know I look, yeah, nimeamka 5 ahum because that's how at that time it's when I was supposed nijitayarishe by 5:30 niyo nimetoka naenda kwa bride kumpaka makeup. But the bride call akanambia hajafika venue yenye tulikuwa tunafaa to meet, so atachelewa. Ndo in 2 minutes hivyo amenipigia, ndo mimi sasa natoka. So naenda kuchukua bodaboda. It's not far from my home. Niende nimpake bride and then you'll see how the rest of my day is going to be. Mama shughuli ndo mimi, msijali niko na eye bag. Sijalala vizuri, nilala too late na nimerauka. I'm having a pizza leftover. Sawa, hii baridi tena. Acha tu nivimbiwe na tumbo, but it's okay. Haya, sawa, let's go see how I do makeup, ama if she will allow me, that is. If she won't allow me, video itaisha katikati. Not kuisha katikati, itaisha tu nikifika, then itaendelea, alafu then itaendelea na hizo activities zingine za siku. Sawa sawa. Haya, twende.
Aya, mimi ndo huyo nikapanda bodaboda yangu ili nipate kwenda kule mahali ambapo nafaa kwenda kumpamba bibi harusi wangu. Na leo kusema lile la ukweli, mwanzo tulipotea. Tulipotea alafu tukapatiwa mtu ambaye atatuelekeza njia, yeye mwenyewe pia hakujui. Hai, ikabidi sasa tumefanya kuuliza, tukauliza uliza, ndo yule mtoto pale akawa yuwajua huyo mtoto mwingine mwenye huwa wanacheza naye. Sasa ndugu yake bibi harusi, kumbe alikuwa anamjua. Tukafika salama. Mimi nikaingia ili nianze kuchapa kazi. Unajua, nilipofika nikampata bride, ndo huyo alikuwa tayari yaningojea. Maana tulipotea wewe, tulizunguka karibu 30 minutes mwenzangu. Lakini kupotea njia ndo kujua njia, tunashukuru. Ehe, bride wangu ndo huyo mwenyewe anaitwa Grace. Unamwona alivyo mrembo, ni mrembo hata kabla makeup. Sasa mnaweza imagine atakaa vipi na makeup wewe. Alilililililili. Tunayo hatuna, tunayo Grace huyo mwenyewe. Alafu hapo akaambiwa azungumze kuhusu siku yake, kama kutoa vows zile za mapema mapema yani.
Naitwa Grace Mwanga. Nafurahi siku ya leo kwa ni siku yetu ya kufunga ndoa na Edson. Kuna changamoto nyingi, lakini vijana wasife moyo, wanapaswa kufanya hii shughuli jinsi ipaswavyo. Na siku ya leo mimi na Edson tumeamua, and Edson, I can't wait to spend the rest of my life with you.
Heshima. Si wasichana wengi ambao wamefanya yale ambayo wamefanya kwa siku ya leo. Wengi wamezaa nje, lakini tunashukuru wewe umetuheshimu mpaka leo ni harusi yako. All the best.
Walipomaliza, mama baada ya kusema yake akamwanzishia safari yake ya ndoa na maombi. Nani kama mama jamani? Hakuna. Kila laheri Grace, uendako pia sisi tunakuombea, tunakwambia hongera mama, hongera sana, hongera tena na hongera tena. Alipomaliza hapo akawa yuatolewa mwenzetu nje aende jamani, kwa mbwembwe, kwa shangwe na vigelegele, yani kwa manyimbo yale. Sikiza. Huyu Yesu na ndo maana mimi nampa sifa, ametenda mema. Ah, huyo wewe. Ah, li, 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 li. Ayo, ayo, ayo. Kila laheri Grace na kutakia ndoa njema. Alafu walipomaliza mimi huyo nikaenda kwa bride wangu wa pili. Nilikuwa na bride wawili, lakini huyo mwingine alikataa nimchukue video, so haina neno. Mimi huyo nikamaliza vibarua vyangu nikarudi nyumbani kwangu ili na mimi nipate kujipodoa, maana pia mimi nilikuwa ni mwalikwa maalum kwa harusi fulani.
Ni hii makeup nimepaka ndani ya 10 minutes, mnaona. Nimekuwa nikiweka foundation juu ya jasho, nimekuwa nikiweka powder juu ya jasho, so don't judge me. Ni makeup ya 10 minutes alafu I'm late, nangojewa. So watu mi kuna msichana mwenye ananingoja, rafiki yangu anaitwa Alima, ananingoja na sitaki ya miss biriani atanikas. So I gotta go, I gotta go. Twendeni harusi. Don't worry, nimevaa hivi. This is how I'm dressed, but naenda kubadilisha maana yeye ndo ako na dera yangu.
Jamani, sisi ndo hao. Na hapo nilikuwa nimeshabadilisha dera. Kulikuwa na purukushani nyingi. Yaani tulikuwa juu juu, maana mwanzo tulikuwa tumechelewa, wewe wachezea mpunga. Kwa harusi la kwanza ile ni umeitwa shuhudiani, la pili la maana ni ule wali. Wewe uende harusini bila wali kwa nini mwenzangu? Harusi lazima ule wali ndo usifie mama. Alafu sisi ndo hao tukafika kwenye eneo, kwenye ukumbi wa harusi, tukajisogeza sogeza hapo, tukapata mahali kwenye jamvi na sisi ili lile sinia likija lisitupite, unaona wewe. Pia sisi tukajisogeza sogeza na madera yetu hapo, tukakaa chini tungoje mpunga, wachezea wewe. Niangalie bwana wewe. Tumemeremeta na madera yetu ya maua maua. Makeup yangu ndio hiyo ili settle. Mimi huwa sina shida hata nikapaka makeup vipi, maana najua, najijua mtu wangu. Makeup si ndio hiyo ili settle. Hii makeup si ndio ile ambayo ilikuwa ina majasho majasho, lakini unaiona wewe. Achia hapo bwana. Acha nijitengeze tengeze tukingoja masinia wenzetu. Alafu masinia ndo hayo. Ule muda ambao tulikuwa tunaongoja, ule muda wa maana. Nimewaambia katika harusi mambo mawili tu. Ualikwe shuhudiani, ukishashuhudia na ule na wali umsifie aliyekualika mwenye harusi. Utasikia ukila, utasikia we alinilisha yule, nilishiba kwa harusi yake, nilikula. Cheki biriani hilo, cheki biriani wewe jamani. Mambo ya uswahilini hawa mtaelewa. Yani vitu chini, vitu chini, tandika jamvi tupige wali. Huyo mwingine hapo mwenzako akikaa vibaya vibaya, mwenzangu atoe hewa, tunasema alhamdulillah, hivyo hivyo tutakula tukiachi. Ndo kama hicho tushasafisha sinia. Nimewaambia bana, cha mtume ni cha maana sana katika harusi. Sisi hao tulipomaliza ikabidi tuende nyumbani sasa tutoe madera ili nimpeleke swaibangu aende akapambwe. Yeye alikuwa yuenda kupambwa. Sasa hivi tulikuwa tumetoka lunch, tunaenda nyumbani tujibadilishe ili turudi kwa sababu ya nikaha. Sisi ndo hawa hapa. Tunaenda kule nyumbani kwa huyo rafiki yangu tukabadilisha. Mimi nikavaa ile nguo yangu ambayo nilikuwa nimevaa saa ile, maana shingo yake ndo nzuri. Hata nikisema nitaenda kutengenezwa nywele, nilikuwa nataka nishikwe shikwe nywele kidogo, kidesign design, isiwe na shida. Sasa sisi ndo hao tunaelekea huko kwa mpambaji wa huyu rafiki yangu. Mimi nilikuwa sina neno, mimi ilikuwa tu nahitaji tu nywele, yeye ndo nilikuwa nampeleka aende akapambwe sasa kwa sababu ya shughuli yenyewe, maana ile alikuwa amejipamba kidogo ya kwenda kula biriani. Wewe unachezea cha mtume, cha mtume pia chapambiwa. Huyo ndo mimi mwenzangu, nishavaa gold zangu. Unaniona wewe? Achana bana, mimi mrembo jamani, mimi mrembo wewe. Mi niliumbwa nikaumbika, si wangoje mnisifie, najisifia mwenyewe. Hapo ndo mimi nilikuwa natengeneza nywele. Huku kunaitwa kwa Auntie Salma kama sijasahau hilo jina. Hapo nikafiksiwa nywele zangu na nikabandikwa hicho kitambaa hapo mbele kidogo. Hii watu wa Mombasa wanaelewa hii design. Wewe ukiwa bara labda ndo unifuate polepole nitakueleza hicho kitambaa cha fungwaje, lakini watu wa Mombasa wengi tunaelewa hicho kitambaa cha kufungwa na boksi. Humo ndani huwa kumetiwa boksi ndo hicho kitambaa kiweze kusimama hapa mbele kama crown hivi. Unaona? Wewe cheki nilivyopendeza jamani, kazi ya mkono huo wa Auntie Salma kama sijamkosea nakwambia. Akanifunga nywele zangu vizuri mimi huyo. Alafu akanibadilisha na kilipstick nikaeka kiredi, aliniambia eka redi ndo itawaka na hiyo gold yako. Wewe ona nilivyowaka jamani. Alafu mimi ndo huyo. Diding diding ding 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 ding. Ai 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 ai, sema mrembo, sema toto, sema agao baby, sema yani mshaiona mrembo wewe?
Ndo mimi basi. Kama hivi siku yako ilikuwa imeanza kabla hujaona mrembo, mrembo huyu hapa. Yaani kiumbe cha Mungu. Yaani Mungu alichukua siku zake, Mungu alikuwa ameshiba. Alimwambia malaika huyu nataka nishibe, mpatie kula nishibe alafu nimuumbe. Alafu sisi ndo hao tukaelekea harusini huko. Wewe unatuona na mapikipiki yetu. Ndo tuliojaliwa hayo, lakini inshallah tutaendesha magari yetu. Sisi tukafika harusini. Hatukuwa tumechelewa sana, tulichelewa lakini kidogo. Tulipata bibi harusi ameingia, lakini alikuwa ameingia ndani, hajaingia kwa ukumbi wake. Ehe, sisi ndo hao tukaingia. Huyu hapa ndo mama mwenye harusi, huyu aliyovaa nguo ya mng'aro mng'aro, huyo ndo mamake bibi harusi huyo. Nakwambia alikuwa na raha jamani. Wewe unachezea kuozesha msichana wako. Raha iliyoje jamani, wabarikiwe wa mama wote ambao wanapata hii furaha. Mama yote ambaye hajapata hii furaha na kuombea na wewe upate hii furaha. Wanawako wote waolewe. Yaani wewe pia usiwe tu mtu wa kushuhudia, wewe pia ushuhudie. Yaani ualike watu waje washuhudie watoto wako, wamama wote popote pale mlipo na waombea nyinyi. Na kama wewe ni msichana pia na kuombea ili upate kumpatia mamako ile furaha. Furaha kutolewa kwenu na ndoa jamani, na waombea kila laheri. Maana ile furaha huyu mama alikuwa nayo, na ile furaha ambayo nimeona kwa wao mama watatu, wale bibi harusi wangu wa kwanza wa asubuhi wawili na huyu, wamama wana raha sana kuona wanaozesha wasichana wao. Nawaombea kila mwenye haja pata ndoa apate ndoa ili ampatie mamake hii furaha. Karibuni niwaonyeshe classmates wangu. Huyo ni Fatma. Aha, huyu hapo Mwajabu, huyu Swabaha, huyu Saumu, Halima mmemuona. Hawa ndo nilisoma nao shule inaitwa Coast Girls. We don't have small issues. Yani we have, I mean, hatuna dogo sisi popote kambi. We are the people who make the things happen. Yeah. Yani sisi, I love God because he has brought us together. We see each other. Everyone is having their assignments. Kila mtu akona kibarua chao. Yeah, their assignments, kibarua. Everyone is minding their business. Everyone akona biashara yake. Hivyo ndo namaanisha kila mtu na hustle zake, hivyo ndo namaanisha. Hilo hapo kumbi la bibi harusi, stage yake ndo hiyo ya bibi harusi tulikuwa tunamgoja. Huyu anayeolewa pia ni classmate wetu, tulisoma naye Coast Girls, anaitwa Mwanahamisi. Ehe, bibi harusi ndo huyo yuko karibu kuingia. Mnamwona bibi harusi mdogo huyo? Wewe na madaha na mbwembwe zake jamani. Kashuru kalipendeza hako. Alafu bibi harusi mkubwa ndo huyo. Ayu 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 jamani. Jamani, mashallah, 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 bibi harusi yetu ndo huyo. Mwanahamisi ulipendeza, Mwanahamisi ulijua kutufunga midomo, Mwanahamisi ulijua kutualika sisi. Tunasema ni asante Mwanahamisi. Alafu mwenzangu huyo mfutaji alikuwa yuamfuta maskini, alikuwa labda alikuwa ajui kidogo, alikuwa yuamfuta huko ajui ile kupat makeup ndo isitoke, alikuwa yuafuta kama yuafuta tu hivi kawaida, makeup ikawa imetoka toka mahali. But remember, we are queens, and as queen we don't let a queen down. So crown yako ikianguka tunakuokotea, tunaifix. Ehe, mimi kama mpambaji sikupenda kuona hivyo eti mimi jamani, mwandani wangu mimi anapigwa picha na makeup imepauka pauka huku kidogo, nikasema hapana. Nilikuwa nimesema hapana. Yani kama Mungu vile. Kuna mmoja huyo Mwajabu alikuwa na poda ambayo ni kala ya Mwanahamisi bibi harusi. Ikabidi hapo jamani niingilie kati, tuseme pause wewe, picha pause, hakuna kitu kinaendelea mpaka huyu tumfix, siku yake iende vizuri. Akija akipata picha zake asiwe na sononeko lolote moyoni, apate picha zake na furaha, aseme jamani nilidamshi. Si mwenzangu unapata picha uko na mapakupaku ya makeup, sijui angejisikiaje. Lakini tukasema we are queens, we fix each other's crown. Na iende Wewe, alalalalala, jamani Mwanahamisi, ulipendeza sana, ila mimi huyu sikumpamba, sijui alipambwa wapi, lakini ningelijua angewaambia. Huyu sikumpamba, alipambwa kwingine. Mwangalie bibi harusi jamani, alidamshi jamani, rembo toto toto, gauni lake lenyewe hilo mwangalieni. Jamani, alafu bwana harusi ndo huyo akaingia kwa mbwembwe zake mwenyewe, akija kumchukua bibi yake. Wewe jamani, kupendwa raha, si ndo raha hizi? Alalalala. Walioalikwa, tulioalikwa harusi tunasema asante, tumewashuhudia, tumekuja na tulikuja tukashuhudia bwana harusi ndo akavishwa kikubwa. Ndo na pale mimi natoa onyo na kwambia wewe Swaiba, kama wewe huyu si yule ambaye ulimuona kwa status sijui nini na nini, Swaiba funga mdomo, kula wali wako, fanya shuhudiani uende zako. Hukuitwa hapa kupiga kura, hukuitwa kuangalia ni yule ama si yule. Wewe ulialikwa, haya ushakula wali wako, shuhudia mama, ushururue uende zako. Hapa tuko kwa sababu ya furaha, maana kunao binadamu wenye hulka hizo. Kumbe hata si yule mwenye alikuwa yuamposti. Kumbe sijui nini. Haikuridhia yeye na huyo mwenye alikuwa mposti afanye harusi, lakini hii Mwenyezi Mungu ameiridhia, hii Mwenyezi Mungu ameipa tiki, ndio maana akaolewa na huyu, na huyu ndio ilikuwa heri yake. Sasa msije hapa mkaleta mdomo, binadamu niko na nyinyi. Ehe, maana kuna wengi wenye hizo hulka na hizo hulka mbaya. Hayakuhusu hayo, waache wenzako waende wakaishi na amani. Kama huwezi nena neno jambo la ukweli, jambo la jema kwa maharusi wapya, msije kuwahusudu, msije kuatilia fitna, msije kuatilia mambo mengine ambapo hayo mambo ndio wayafanya maskini ya Mungu. Harusi nyingi hazifiki mbali kwa sababu ya midomo tu, ile mdomo kidogo ambao ulimnenea mwenzako, we hujui saa zingine, lakini hayo maneno huenda mbali. Usimgune mwenzako kwa harusi yake, usijaribu. Mwambie furaha, mwambie maneno matamu, jamani umependeza. Kama huwezi sema basi heri ya harusi, mwambie umependeza, umependezana. Afu sisi ndo hao wamama wenye shughuli yao tulipokuwa tunaenda kutoa zawadi, wewe unachezea jamani classmate kuolewa. You are playing with classmate getting married. Wewe leave our classmate to go see the things of marriage, go be happy, go have peaceful marriage, go have love, go have joy, go have all the beautiful things that marriage is ready to offer you. Mwanahamisi, we say thank you so much for inviting us. Tunakushukuru sana mwenzangu huko uendako. Tia dua kila siku, msala na Mungu awe rafiki yako mama. Sisi wengine tuko tu hapa kukwambia ni mbaya, ni mzuri, alifanya nini, lakini mwenzangu Mungu ndo atakutetea kwenye ndoa yako Mwanahamisi. Jamani alipendeza, jamani alipata zawadi zake nyingi siku zote. Mtu mwenye roho safi hupendwa na watu wengi. Ona, ukitaka kujua wewe una roho safi, alika watu alafu uone shughuli yako venye itafanya. Alafu sisi ndo hao baba, tukaachiwa ukumbi hapo. Sasa ilifika wakati wa kuji nani mwenee nani nani hapo, wewe cheki hapo, tulikuwa tunaserereka serereka mama serereka wewe, tukamwaga razi zetu hapo jamani. Ndo hivyo harusi zinavyokuwa jamani. Yani ilikuwa raha Mwanahamisi, yani sijui tukusifuje. Asante sana kutualika harusi yako mama, asante sana kutoa ule mwaliko. Wewe watezea kupata harusi, ualikwe harusini wewe. Wajua hii Disemba kuna wangapi wanatamani kualikwa na hawakualikwa popote, na mimi huyo nikaingia nikamwaga razi zangu. Yani lazima nitie saini wewe. Jamani, hii harusi ilifana. My day was beautiful. Mimi mwenyewe pia naweza sema nimeozesha. Jamani, wachezea kuona mabibi harusi watatu kwa siku moja ni baraka. Si mchezo kushuhudia mabibi harusi watatu nyinyi. Mimi najua wengine jana hawakushuhudia hata bibi harusi mmoja peke yake. Jumamosi kushuhudia, Disemba imeingia hivi hujashuhudia hata bibi harusi mmoja kuolewa. Kwa nini? Mwenzangu mimi nina baraka. Bibi harusi watatu kwa mpigo kwa siku moja. Jamani, tulipomaliza hapo sisi hao tukajifotoa. We did the kacha kacha Smile, say chapati, say cheese. Wewe hiyo cheese ni ya wazungu, sisi tumezoea chapati. Ehe, unaona hapo tulikuwa tumesema chapati, lakini hii picha ina mambo mengi yanaendelea. Angalia kila sura ya mtu, tulikuwa na yetu yote hayo. Ehe, huko tulikuwa tumeweka filters hapa, sisi ndo hawa, sisi ndo rangi zetu hizi. Tulipomaliza sisi hao, tukapanda bodaboda zetu, tukaenda manyumbani kwetu, na mimi nasema ni asante, siku yangu ilifana. And this is your beautiful soul mommy. Thank you so much for always supporting me, and don't forget to subscribe. Bye, I love you.